Niamini mimi, uko sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kutufikia hapa kwa ukaribu kila siku na kila wakati. Ofisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia Antonio Nugaz, ambaye hii ni ahadi ambayo ameiweka wazi kwamba Bernard Morrison lazima apige tatu Coastal Union kwenye mchezo wao ambao unafuata siku ya Jumapili watakavyocheza katika uwanja Mkwakwani Stadium pale kwenye jiji lenye raha zake, jiji lenye mahaba, azungumzia Tanga pale ambako tayari wameshakwisha kuwasili ama wako pale na wameendelea na mazoezi. Nugaz ameweka wazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Bernard Morrison ambaye ameonekana kuendelea kuweza kuwasha moto kwenye kikosi cha Young Africans. Nikwambie uko sehemu sahihi kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambie asante, na tuendelee kuweza kupeana madini mengi zaidi ambayo yanapatikana kwenye mgodi huu wa Voice Kitaa TV, na niko tayari kabisa kuweza kujuza yale ambayo yameweza kunifikia hapa mezani kwangu kupitia kwenye idara yetu ya michezo ama kwenye dawati letu la michezo, taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kukusanywa ama tumeweza kuzikusanya kwa ukaribu zaidi. Young Africans ambayo tayari iko jijini Tanga kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo utakaopigwa katika dimba la Mkwakwani Stadium nyumbani kwa Coastal Union ambayo imetoka kujeruhiwa na Ruvu Shooting kwenye mchezo uliopita kwa mabao 2-1. Huenda ukawa mchezo mgumu na mchezo wenye ushindani kwa pande zote mbili kwa sababu pia ya nafasi ambazo wameachiana Young Africans pamoja na Coastal Union ambayo iko katika nafasi ya 5 huku Young Africans ikiwa katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Antonio Nugaz ambaye ni ofisa uhamasishaji pia amekiri wazi kuhusiana na ugumu wa mchezo huo na kusema kwamba watapambana, lakini hata kama kutakuwa na ugumu kiasi gani. Kikosi cha Young Africans ambacho kuanzia jana kimeendelea na mazoezi kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya Postotio ili kuweza kujiandaa na mchezo wa siku ya Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka huu 2020 dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Ni taarifa ambayo ameweza kuiandika Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akibainisha na kuweka wazi, na anasema kwamba moja ya mchezo wetu mgumu sana Jumapili hii ndani ya uwanja wa Mkwakwani Tanga dhidi ya Coastal Union. Tunakwenda anasema tunakwenda kupambana inshallah ili tuondoke na alama tatu, hakuna namna, tukutane pale. Alafu akaandika ama akamalizia kuandika kwamba anasema shida haijulikani. Haya, alafu akaandika tena wape salamu, alafu mbele daima mbele nyuma mwiko. Amemalizia kwa kuweza kuandika hivyo huku akisisitiza kwamba kwenye mchezo huo siku ya Jumapili Bernard Morrison, nyota wa kikosi cha Young Africans ambaye amekuwa akitajwa huku akimwagiwa sifa kede kede na watu mbalimbali kutoka kwenye kikosi hicho kwa aina ya ufundi ambao amekuwa akiuonyesha anapokuwa uwanjani, hasa namna yake ya kuweza kuchezea mpira ama kipaji alichonacho cha kuweza kuchezea vyema mpira pale ambapo anakuwa anao. Nugaz anasema kwamba amemwagiza sasa Bernard Morrison kuelekea kwenye mchezo huo ambako kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka video ambayo inaonyesha ni wachezaji ambao wanacheza mchezo mchangani huko ama mechi za mchangani, huku mchezaji huyo akionyesha maufundi zaidi ya yale ambayo alionyesha Bernard Morrison kwenye michezo kadhaa ambayo tulikuwa tukimshuhudia ama vile ambavyo tulikuwa tukivishuhudia. Sasa Nugaz kupitia video hiyo ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ambao unafahamika kama Antonio Nugaz kama ambavyo nimeweza kuisoma, alafu akaandika kwamba nataka upige hii tukisha waweka tatu Coastal Union Jumapili, nataka upige hii tukisha waweka tatu Coastal Union Jumapili, halafu akaandika wape salamu. Ukitazama vyema video hiyo ama ukipitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram Antonio Nugaz, utaona namna ambavyo jamaa huyo akionyesha maufundi zaidi ya Bernard Morrison ambaye amekuwa ni gumzo zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Yanga ambayo ina uhakika wa kuweza kuibuka na ushindi wa alama tatu kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye michezo mitatu mfululizo, wakiambulia sare michezo miwili huku mchezo mmoja wakitoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya Tanzania Prisons, lakini wakilazimisha sare ya bao 1-1 na Polisi Tanzania, na sare nyingine waliitoa dhidi ya Mbeya City kwenye mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Hivyo watakuwa na kibarua kigumu mbele ya Coastal Union ambayo imetoka kuweza kujeruhiwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu. Na Coastal Union wao kupitia kwao kocha mkuu Juma Mgunda ambaye anasema kwamba wana uhakika wa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo siku ya Jumapili, huku kocha Luki Eymael, kocha mkuu wa Young Africans, akisisitiza zaidi kwamba amejipanga ama wamejipanga vizuri kuelekea kwenye mchezo huo na anaamini kabisa kwamba wataibuka na matokeo ya ushindi siku ya Jumapili dhidi ya Coastal Union. Na jaribu kuweza kukitazama hapa kile ambacho amekiandika, kile ambacho amekizungumza kocha mkuu wa Young Africans, namzungumzia Luki Eymael kuelekea kwenye mchezo huo siku ya Jumapili, huku akiwa na majeraha ya kuweza kupoteza, anaweza kusema hivyo, kwenye mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania walivyocheza kwenye uwanja wa ushirika pale Moshi Kilimanjaro na kuweza kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya maafande hao wa jeshi la polisi na kuifanya timu hiyo kushindwa kupata alama tatu kwenye mchezo huo uliopita ama kwenye mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania. Kocha Luki Eymael anasema kwamba ana matumaini ya Yanga kuweza kurejea kwenye ubora wake, huku akiwapa nafasi baadhi ya nyota akiwamo David Molinga Falcao kwamba wataendelea kuweza kufanya vizuri kwenye kikosi hicho cha Jangwani, akisisitiza zaidi nahodha wa Young Africans amzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi na kusema kuwa bado wana nafasi ya kuweza kurekebisha makosa yao walioyafanya ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa sare tatu mfululizo ambazo waliweza kuzipata kwenye michezo mitatu hiyo ambayo nimeweza kuitaja pia. Msikilize hapo Papy Kabamba Tshishimbi, na hii ni mara baada ya mchezo wao siku ya juzi ulivyoweza kumalizika na kuweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Tshishimbi alisema kwamba walipambana lakini nafasi haikuwa ya kwao ama hawakuwa na bahati kwenye mchezo huo.
Kipindi cha pili najua wenzetu ameweka kwa kupata goli na wapongeze sana, wamecheza vizuri. Najua sisi tunaendelea na ligi na tutajitayarisha vizuri kwa mechi ijayo kwa kupata point moja genini. Na ilivyo tumeanza kipindi cha kwanza tumeanza ni high tempo, lakini muda tumeingia kipindi cha pili wapinzeti wamepata nguvu, unajua wanacheza nyumbani na unajua tumejitahidi kabisa kucheza kwenye uwanja kama huu, uwanja mgumu, uwanja una bouncing the ball, so tumejitahidi.
Lakini tushukuru hata kwa kupata hii pointi moja, kwa sababu ukiangalia pia Yanga nayo ni timu nzuri, na sisi tulikuwa tumepanga kuibuka na ushindi, lakini hatujafanikiwa kwa hilo. Tuliweza kupata goli angalau ingekuwa mawili, lakini maamuzi ya mwamuzi tunabakia kwa kumwachia yeye, kwa sababu aliona ni madhambi. Basi tunaipokea hata hii pointi moja inatutosha.
Yote ni Jumapili kwenye uwanja wa Mkwakwani Stadium. Sasa tuone kama Young Africans atapambana kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kama ambavyo wameahidi ama kama ambavyo wao wanaamini kwamba sare hizo tatu ambazo wameweza kuzipata sasa wamejipanga vyema ama watahakikisha wanaibuka na matokeo ya ushindi dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo wao siku ya Jumapili. Ni siku moja tu imesalia kwa maana kesho Jumamosi, alafu Jumapili ndio siku ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo kesho Young Africans watafanya mazoezi ya mwisho kama kawaida kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo, huku pia Antonio Nugaz akichagiza zaidi ama akiamini zaidi kwamba wataenda kupata matokeo ya ushindi wa mabao matatu, huku Bernard Morrison akitajwa kwamba atafanya vitu vyake na ni kama amemwagiza hivi Morrison ama anachagiza hivi kuhusiana na Bernard Morrison ambaye amekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye kikosi cha Young Africans na hata kutajwa sasa na baadhi ya mashabiki hasa wa upande wa pili, na zungumzia Simba Sports Club kwamba kama wakipata nafasi ya kuweza kumsajili nyota huyo basi huenda klabu yao ikafaidika zaidi kuhusiana na huduma ya Bernard Morrison na namna ambavyo amekuwa akijituma. Tunaona jitihada zake uwanjani, lakini pia movement zake ambazo zimekuwa zina madhara zaidi kwa upande wa wapinzani na pasi zake za mwisho, japokuwa anatokea pembeni ama amekuwa akicheza akitokea upande wa pembeni, lakini amekuwa na madhara makubwa sana, na baadhi ya michezo ambayo Young Africans wameicheza wapinzani walikuwa wakimtazama kwa jicho lingine Bernard Morrison na pengine kuweza kumkamia zaidi yeye, kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa chini ya ulinzi, alafu ili tu ashindwe kuweza kutamba kwenye mchezo, lakini bado ameshindikana ama bado ameendelea kuweza kupambana na kuweza kuonyesha kile alichonacho ama miguu yake kwa namna ambavyo imeweza kubarikiwa. Sasa maoni yako ni muhimu sana na kuachia nafasi wewe kuweza kuyaandika, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kuelekea kwenye mchezo siku ya Jumapili. Tuitazame Young Africans na matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata mfululizo ya kushindwa kupata ushindi wa alama tatu muhimu. Jiunge pia kwa kusubscribe kupitia hapa Mgodini Voice Kitaa TV.